Niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti niangalie, yaani leo giant wakikulia chief niolewe, yaani mimi niolewe, nifungishwe ndoa na mwanamume mwenzangu au na mtoto wangu napambana hapa, napeleka ugali namsomesha, alafu nikute kuna mwalimu kamlawiti, akia Mungu ama zake ama zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, this is very serious. Amesema Noro hapa, nani mbunge wa Igondo. Nataka nikwambie tusichekeane. Kama ni misaada kateni. Kama ni misaada kateni. Hii ni vita kama ilikuwa vita ya ukombozi bara Afrika. Hii ni vita ya pili ya ukombozi wa fikra. Lazima tusimame. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita sawa na vita nyingine. Nyie mawaziri, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wanategemea. Hii ajenda ilitakiwa iahirishwe, tujadili hapa mustakabali wa nchi yetu. Watu waliomba dakika wizara, tulichagua wizara hizi tuchangie. Sasa unapunguza muda, ndio sasa kwamba labda sio muhimu. Yaani tukae hapa, watoto wanasoma, wanaolewa wanaume kwa wanaume, alafu harusi zipo kule Dar es Salaam, maeneo yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza Mheshimiwa Bunge tusitaniane katika nchi hii. Niliomba makusudi kuchangia kwenye wizara hii. Hii wizara ni kubwa kweli kweli. Unazungumza maendeleo ya jamii ya Watanzania. Maana yake sisi wote humu ndani wizara zote na sekta tunazungumziwa katika wizara hii. Mwenyekiti, hii wizara haina tofauti na TAMISEMI. Tunayemzungumzia hapa ni mtu wa kawaida kabisa, kichochoroni kule kwenye kitongoji. Tunazungumza ustawi wa taifa hili miaka 100 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara inachukuliwa kama vyepesi vyepesi sana, kama haina uzito. Hata taarifa ambayo imesomwa na Mheshimiwa Waziri hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia, anakuambia watumishi wa ustawi wa jamii, maafisa, upungufu kwa ujumla ni asilimia 94.6. Wanakuambia fedha za ndani ambazo wameshatoa za maendeleo za kawaida ni asilimia 16.35. Hizo za ndani ni asilimia moja imepewa mwenyekiti. Bajeti imepunguzwa kutoka bilioni 74 imeenda bilioni 67.9. Lakini vile vile mjadala wa bunge hapa kila mmoja anapiga makofi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa kweli Mheshimiwa Rais nampongeza, ameanzisha wizara ambayo alijua ina muhimu sana. Sasa ni lazima uongezewe fedha ili kazi iweze kufanyika. Leo namwambia aende kule Ileje, aende Songwe na aende kule Tarime shule sekondari Mliba, ambaye ndani ya miaka hii watoto wa sekondari wameshapata mimba 40 na wameolewa. Sasa maana yake hiyo ni data za mkoa mmoja umepewa. Hivi tufanye statistics, tuchukue data nchi nzima.